Mchezaji mzuri binafsi siamini kama unahitaji kufunga au kufanya kitu chochote kile ambacho kinaweza kika influence matokeo, as long as uwepo wako uwanjani unaashiria hatari kwa wapinzani wako. Allan Okello, the star boy from Uganda 254 253, amesema ameonekana kuwa ni mmoja ya wachezaji ambao wamekuwa na mwanzo mzuri, lakini watu wameanza kuhoji kwa nini hajaasisti, kwa nini hajafunga, umuhimu wake, ubora wake na uzuri wake anapokuwa na Young Africans uko wapi? Sidhani kama ni mapema sana kujadili hili jambo. Leopard John atatupitisha. Mimi Usama Hamisi Usama, hii ni The Golden Boot. Leopard, kwani ubora wa mchezaji mpaka assist au kufunga?
Ya, inategemeana na nafasi yake ambayo anacheza kwa sehemu moja ama nyingine. Tunasema kwamba mshambuliaji anabezwa kwenye namba zake za magoli pekee. Huwezi kumjaji mshambuliaji kwenye sliding tackle ambazo amezipiga ni ngapi, utakuwa unakosea hapo, utakuwa unamjaji beki peke yake, lakini mshambuliaji yeye tutamhukumu kwenye magoli ambayo amefunga kwenye mchezo. Allan Okello though, unaweza ukasema sio mshambuliaji kiongozi, lakini eneo lake ambayo anatokea kwa maana kiasili tangia amejiunga na Young Africans, Mwalimu Pedro Goncalves amekuwa anamtumia zaidi katika eneo la pembeni, kwa maana akiwa anatokea upande wa kulia. Katika upande ule unaona kuna improvement Young Africans wameiongeza, hasa upande kuwa mgumu kwa walinzi wa timu pinzani, kwa maana kuna kitu ambacho Young Africans wamekiongeza kwenye lile eneo kuwa korofi kweli kweli. Lakini by the way, naye pia atahukumiwa kwenye namba zake uwanjani. Tumeona sio kama Allan Okello chance a create, chance ana create, lakini kuna missing za players wengine kiwanjani. Hizo ndo zimekuwa zinamgharimu, kama alivyokuwa Mohamed Doumbia kipindi kile akiwa na Young Africans, alikuwa ana create chances nyingi sana, akina Dube alikuwa anagongesha miamba. Ndicho ambacho kinaonekana kwa Allan Okello. Kila mechi jaribu kumtazama, amekuwa anajaribu kupiga kila pasi nyingi, lakini bado washambuliaji wa Young Africans wamekuwa wanamwangusha kwa sehemu moja ama nyingine. Kwenye engo pia ya kufunga, unaangalia kwenye mechi ambazo amecheza takriban 4 akiwa na Young Africans mpaka hivi sasa, kuanzia ile mechi ya kwanza na Mashujaa I think Allan Okello alikuwa ni mchezaji ambaye kwenye kucontribute kwenye hizo nafasi alikuwa anajaribu. Nafikiri mpaka hivi sasa ukiachilia mbali kwenye mechi za ligi ya mabingwa barani Afrika, kwenye michezo ya ligi kuu ya NBC Premier League, I mean Allan Okello I think ana on target zaidi ya 2. Kwa hiyo unaona amekuwa anajaribu kufanya attempts, unaweza ukasifu pia uimara wa walinda milango wa timu pinzani. Lakini by the way mshambuliaji atahukumiwa kwenye upande wa numbers. Kama numbers zako hazikubezi, tutaanza kukuanalyti kama hivi ambavyo story zimeshaanza, kwa maana wanaozungumza hizi kauli wakwao wameshaanza kufanya hivyo. Unaona wakwao walifunga mechi ya ligi ya mabingwa barani Afrika, wakwao pia walifunga.
Nani? Yaani unaposema wakwao nani?
Kuna wakwao ambao walifunga dhidi ya Petro hivi karibuni.
Nani? Kwa hiyo unachotaka kusema wanaosema Allan Okello hafungi, Allan Okello haasisti ni mashabiki wa Simba.
Mimi nimesema wakwao.
Wakwao Anicet anacheza timu gani?
Mimi sijasema Anicet, nimesema wakwao wamefunga.
Aliyefunga dhidi ya Petro ni nani?
Kuna yule
Aliyefunga dhidi ya Petro ni nani?
basi kuna mwingine pia alifunga dhidi ya Mashujaa ambao wote wameingia kwenye dirisha dogo la usajili, kwa maana ya Anicet Oura pamoja na Libasse Gueye kwa sehemu moja ama nyingine.
Kwa nini usiseme Depu ambaye yeye naye kaingia na Allan Okello lakini yeye tayari ameshafunga na amesha assist?
Yeah, ndio maana of course ndio maana nasema
Kwa nini usiwasemea? Yaani ni kwa nini linapotokea jambo ambalo linawagusa Young Africans negatively litaonekana limetokea Simba?
huyo Depu mwenyewe ambaye umemsema zimeshaanza kuibuka story kwamba wai anaonekana kwenye mechi za ligi kuu tu, mechi za CAF Champions League amekuwa ni abiria kiwanjani.
Hilo ndio lilikuwa swali la msingi hilo.
Of course watu wanafuatilia klabu za watu kuliko kujifuatilia wao. Yaani unajua nimesema watu tu, yani watu raia.
Akina nani sasa? Unajua hatupaswi kuwa wanafiki. Tunapaswa nyeupe nyeupe, nyeusi nyeupe, nyeusi. Yaani hatuhitaji kumung'unya maneno, hatuhitaji kuficha chochote.
Mimi sitaki kukosana na mashabiki wa Yanga.
Hii hoja imeibuliwa na mashabiki wa Simba, imeibuliwa na wadau wa soka kwamba
Lakini si kweli, lakini Usama kwamba Depu anaonekana kwenye mechi za ligi za ndani tu.
sasa kama ni kweli, kwa nini wewe unainua hofu yako dhidi ya mashabiki wa Simba?
Akiwa kwenye dhidi ya National Al Ahly abiria kiwanjani, dhidi ya National Al Ahly nyumbani abiria kiwanjani.
Kama unakubaliana na hicho kitu, kwa nini hofu yako unaielekeza kwa mashabiki wa Simba kwamba ndio wameraise hii hoja?
AS FAR. Ni kweli, lakini unajua kama kitu
Ni mashabiki wa Simba ndio wameraise?
nimesema kwa sababu tunasema hawa wawili wamekuwa na upinzani wa muda mrefu kwa maana mtani wa jadi.
Tukubaliane kwanza, ni mashabiki wa Simba ndio wameraise hoja kwamba Okello hafungi?
Yeah, of Of course na
Swali, kama wao ndio wameraise hoja Okello hafungi, na ni kweli Okello hafungi, kosa lao ni nini?
Na wachambuzi pia tumejaji hapo kwenye hilo eneo.
Si ni hafungi? Si tunahitaji kumuona anafunga?
Hafungi kweli.
Kosa liko wapi?
Hakuna kosa, lakini ndio maana nimekutolea mfano hawa ambao wanamhukumu Allan Okello wa kwao huko wamefunga.
Kwa hiyo na wachambuzi wana mchezaji wao anayefunga, ndio maana wanamsema Okello ambaye hafungi. Siku Okello akifunga atakuwa na yeye ni mchezaji wa wachambuzi.
Okello kufunga katika lile eneo ni haki yake watu kuweza kumhukumu, kwa sababu tunaangalia ambaye amepisha kwenye ile nafasi, I think alikuwa ni Celestine Ekwa. Yeye ameshakuwa ana goli.
Yes, ana goli yule.
Alifunga dhidi ya Mtibwa Sugar, alipiga bonge moja la kevu.
Au kwa sababu ana rasta mwenzake ana nywele nyingi tu ndo tofauti.
Always
Kilichomponza yeye ni rasta alionekana muuni maybe.
watu wengi wamekuwa wanaangalia impact za hawa wachezaji kwenye kiwanja, kwa maana Depu na Allan Okello, kwa maana kwenye hizi big match ni kama vile wameonekana kwenye msaada wao kwa Young Africans wamekuwa haonekani moja kwa moja.
Ngoja kwanza, kwani watu wanapojaji Allan Okello hafungi dhidi ya Al Ahly, Allan Okello hafungi dhidi ya AS FAR Rabat, haasisti.
Mashujaa pia.
Sitaki kuzungumza sana mimi kuhusiana na Mashujaa kwa sababu ile mechi ya Mashujaa mimi kwangu ndio anacheza vizuri na alikuwa ni sehemu ya wachezaji walio impact ule mchezo na Young Africans akapata matokeo mazuri.
Of course, faulo yake ndio ambayo
Lakini hizi game ngumu, game kubwa ambazo tunasema Allan Okello hafungi, Pacome Zouzoua amefunga.
Hapana.
Hizi game ngumu ambazo tunasema Allan Okello hafungi, Prince Dube amefunga.
Sasa huyo Pacome Zouzoua ameshafanya, Dube ameshafanya, tumeona.
Kwa nini tusiseme Pacome Zouzoua ameshuka?
Kushuka yani mtu kufluke, mchezaji kufluke kwenye timu, yani sio kitu ambacho kinakuja ghafla, ni consistency.
Kwa hiyo tukubaliane kwenye hizi game ambazo tunamtwisha lawama la Allan Okello, tunapaswa kuwatwisha lawama Young Africans kama team kwa sababu hawajafanya vizuri kwenye hii michezo, na ndio maana mpaka sasa kutokana na kwamba hawafungi, nafasi yao ya kuadvance kuingia hatua ya robo finali imebaki inahitaji dua nyingi sana.
Unaona kwenye levels anaanza hivi.
Ndio maana Young Africans hawafanyi vizuri. Kwa hiyo kama Young Africans kama team wanahitaji dua sana ku advance kuingia robo finali, maana yake ni timu ilifanya vibaya. Kwa nini awe sorted out Allan Okello?
Yeah, of course Young Africans kwenye michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika wamekuwa wana mwendelezo mbovu. Kwenye mechi tatu za mwisho ambazo wamecheza, Young Africans kafunga goli moja pekee, goli ambalo alifunga Ibrahim Abdurrahman Baka. Lakini kwenye namba za washambuliaji overall bado amekuwa wana struggle. So naye Allan Okello anaweza akawa yupo kwenye huo upepo mbaya ambao unapita kwenye klabu kwa ujumla.
Tuwazungumze wote sasa, sizungumze Allan Okello.
Lakini general kwa mchezaji mmoja mmoja unaona kwenye improvement zake kiwanjani kuna watu ambao wana create chances. Njoo kwenye ligi kuu ya NBC Premier League, Young Africans dhidi ya Mashujaa goli 6, Young Africans dhidi ya Dodoma Jiji goli 3. Angalia Young Africans ilivyokuwa inacheza. Angalia nafasi ambazo Yanga alikuwa anazitengeneza. Angalia magoli ambayo Depu alikuwa anafunga. Why kwenye michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika hauoni kama ni consistency inahama huku inahamia kule kwa wachezaji? Kwa hiyo unaona kuna shida ambayo pengine inaweza ikaingia kwenye competition levels ama pia kwenye experience ways ya wachezaji iko very down, lakini by the way bado tutaendelea kumhukumu. Asipofunga tutazungumza, akifunga tutajaji pia.
Unaona michezo miwili hii ya hivi karibuni, mchezo dhidi ya Al
Yeah, it's far.
Ahly na Young Africans kwenye uwanja wa Amaan Complex na mchezo wa AS FAR. Kwangu mimi ukiniambia nichague mchezaji ambaye alionekana ana nafuu kati ya Pacome Zouzoua na Allan Okello, mimi nitaenda na Allan Okello.
Binafsi yako.
Mimi binafsi kulingana na namna ambavyo nilivyowatazama wachezaji wote wawili kwenye hii michezo miwili. Sasa zinapokuja hoja kwamba Allan Okello hafungi, Allan Okello haasisti, tunamuonea. Yani tumpe muda. Tumpe muda ajitafute, akijipata atafunga. Lusama Hamisi Lusama ndio jina langu. Nilikuwa na Leopard John kwenye The Golden Boot ya Anwaary TV. Yusuf Ramadhani Mpuma kamera operator. Tutakutana tena mara nyingine, muda mwingine, hapa hapa Anwaary TV.